Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kiongozi wa zamani wa waasi Kongo Kinshasa akutwa na hatia ya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika mahakama ya kimataifa The Hague. Ulimwengu wa kandanda waomboleza kifo cha nguli huyu wa soka Joe Kadenge ambaye amefariki dunia. Kijana wa Afrika Kusini aliyekuwa awe Mwafrika wa kwanza kwenda anga za mbali amepoteza maisha kwa ajali ya pikipiki.
Mapambano makali, 7 kati ya 8 wameshajua wanaingia robo fainali, Tunisia na Ghana kuamua katika muda mfupi ujao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita imemkuta na hatia ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu mbabe wa kivita wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Bosco Ntaganda ambaye alikuwa akijulikana kama The Terminator. Majaji wa The Hague nchini Uholanzi wamesema ana hatia ya mashtaka yote 18 dhidi yake ikiwemo ubakaji, mauaji, utumwa wa ngono na kuandikisha watoto katika kundi la wapiganaji. Bwana Ntaganda ambaye kama nilivyosema anajulikana kama mteketezaji The Terminator aliongoza wanamgambo wa kikabila katika eneo hilo miaka 15 iliyopita. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Alitekwa nyara wakati akiwa mdogo na kukuzwa kuwa mwanajeshi. Mawakili wa Bosco Ntaganda wamewataka majaji wasimchukulie kama ni mbabe wa kivita, bali mwathiriwa wa hali ya mambo. Alizaliwa katika mazingira ya mgogoro ulioua maelfu kwa maelfu ya watu. Waendesha mashtaka wamedai kwamba hiyo sio sababu ya kufanya mashambulizi ya kikatili katika utu uzima wake. Orodha mashtaka ni refu na ya kuhuzunisha: ubakaji wa wanawake na wasichana au kufanywa kwa watumwa kwa ajili ya ngono, mauaji ya raia, watoto wa chini ya miaka 15 kuandikishwa katika vikosi vyake vya waasi na kutumiwa kupigana katika mstari wa mbele. Video hiyo iliyoonyeshwa mahakamani inamuonyesha Bosco Ntaganda akiwa amevalia mavazi yenye rangi ya zambarau akiwa katika kambi ya vijana ya mafunzo. Mwezi Machi mwaka 2013 aliachana nafasi yake ya muda mrefu kama mwanajeshi na kuwastaajabisha wengi kwa kujisalimisha katika ubalozi wa Marekani nchini Rwanda na akataka kuhamishiwa katika ICC. Kesi ikaanza kusikilizwa mwaka uliofuatwa. Zaidi ya waathiriwa 2,000 waliruhusiwa kushiriki. Makundi ya haki za binadamu yanahisi kwamba kuonekana kizimbani mwanajeshi huyu aliyekuwa kamanda mwenye uwezo mkubwa itakuwa kama ni onyo kwa wengine. Mkono wa sheria utawafikia tu. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Ntaganda unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni ya Azam Media nchini Tanzania imepoteza wafanyakazi wake watano katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Shelui mkoani Singida baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori. Madereva wote wa magari hayo mawili wamefariki dunia. Wafanyakazi hao walikuwa wakielekea mkoani Geita kwenye uzinduzi wa hifadhi ya taifa Chato Burigi. Imarati imeripotiwa kupunguza idadi ya vikosi vyake nchini Yemen ambapo vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe vimeua na kujeruhi maelfu ya watu. Afisa wa ngazi ya juu wa Imarati amesema nchi yake inaondokana na sera ya matumizi ya kijeshi kwanza na kwenda kwenye mfumo wa amani kwanza. Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika sekta ya haki za binadamu Michelle Bachelet amesema ameshangazwa na hali mbaya za wahamiaji kwenye vituo vinavyohifadhi wakimbizi nchini Marekani. Kamishna mkuu amesema hali hii inaweza kuwa ukatili katika haki za binadamu ambayo ni marufuku chini ya sheria za kimataifa. Bi Bachelet amenukuu uchunguzi uliofanywa na kampuni ya serikali nchini Marekani Watchdog ilikuta makundi mengi ya watu mpakani mwa kusini mwa nchi hiyo. Na wachezaji soka maarufu wa sasa na wa zamani hasa katika eneo la Afrika Mashariki wamekuwa wakitoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mkongwe wa soka nchini Kenya, Joe Kadenge. Kadenge na mpira, Kadenge na mpira na shuti go.
ambaye amefariki dunia siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 84. Joe Kadenge alisifika sana kama mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars katika miaka ya 60. Kadenge hivi karibuni alipata fursa ya kutembelea uwanja wa Old Trafford hapa Uingereza na anatueleza ilikuwa vipi hata akawa shabiki wa Manchester United na namna alivyopata jina lake la utani la Kadenge na mpira. Msikilize.
Mimi nilisema mimi nilikuwa na support timu zingine, lakini nikasema sitaki kusupport timu nyingine. Mimi nasema na mimi siku moja nafikiri nitakuwa nikicheza hivyo. Nilikuwa najikaza hivyo kidogo kidogo, lakini Manchester walikuwa wanacheza mpira mpaka mimi mwenyewe na enjoy. Alafu kitu ambacho kilifanya nikakasirika na timu ya Manchester ni wakati accident ilitokea. Accident 1958 wakaanguka na ndege. Bwana kuanguka na ndege na mimi na support Manchester. Sasa ikawa sasa mimi sasa nitasupport Manchester sana kwa sababu sasa wachezaji wangu wamekufa. Kwa hiyo mimi nitakuwa supporter, wale wengine wazaliwe, watengenezwe, Manchester tuwe bado tuna timu nzuri kwa sababu nilikuwa nimeipenda. Nafikiri siku hiyo ndio mimi nilitengeneza jina yangu Kadenge la mpira.
Mchezaji nguli huyo wa Maragoli United na Harambee Stars akizungumza hapo, ilikuwa ni mwaka jana mwezi Februari. Kuzungumzia zaidi sasa kuhusiana na Joe Kadenge, tuungane na mchezaji wa zamani wa Taifa Stars ya Tanzania, Kitwana Manara Popat, ambaye naye alikuwa akijulikana sana wakati huo akichezea timu ya taifa na kuwa kipa, lakini akiwa Yanga pale anacheza kama namba 9. Karibu sana Popat. Unamkumbuka vipi Joe Kadenge?
Nashukuru. Kadenge kwanza naanza kumpa pole, natoa pole kwa Wakenya wote na kwa wachezaji wenzetu. Kifo ni jambo la kawaida. Joe Kadenge namkumbuka kwa sababu namfahamu na akawa rafiki yangu sana Joe. Mwaka 1965, 62 nilichaguliwa mimi timu ya taifa, yeye naye akaa naye. Kwa kweli kwa namuogopa kwa ile shuti zake za banana. Maana ana shuti kuna shuti za banana alafu kuna shuti za miogo. Sasa mimi kwa yeye akasema, we Mtanganyika utaweza kudaka shuti zangu? Kama mimi nitadaka. Mwaka 63 wakati sisi tumefika Mwamingo Hotel Nairobi, ndo akawa akaja kama kutisha na wachezaji wake, wakaingia ndani mule, alafu akaniambia, we Mtanganyika huko? Nikamwambia nipo, maana mingi wanaita Mtanganyika. Nikamwambia nipo, mimi reserve wangu goalkeeper. Lakini mimi nilimshinda kitu kimoja tu, mimi nilikuwa nacheza namba 9 alafu za goalkeeper. Lakini kwa kipindi kile nchi yetu ilikuwa hajakuwa makipa udaivu. Mimi ndo nikaanza udaivu.
Labda Popat, tukitizama kwa nini Kadenge hakwenda kucheza soka la kimataifa nje ya Kenya?
Kwanza tukue ametumia uzalendo ama uzawa, kwa sababu wanasema hiyo moja wapo. Lakini ya pili vile vile tunaogopa kwenda nchi kama zile za Ulaya, huwezi kusikia vizuri kuacha taifa yako. Ni kama vile mimi nilitoka hapa kwenda Kampala, kwenda wapi Mombasa, nikacheza Faisal Mombasa.
Mombasa. Lakini ukitizama wachezaji wa Popat, mnakumbukwa vipi nyinyi wachezaji mliowika sana miaka hiyo?
Sasa kule kwa nchi yetu Tanzania kukumbuka kwenyewe mpaka umekufa. Ukisha kufa ndio unaona watu na mapicha na makamera, lakini ukiwa mzima hawakumbuki. Lakini mimi binafsi bado watu wananiheshimu.
Tunakuheshimu sana Kitwana Manara Popat. Wewe ni hazina ya taifa. Akicheza namba 9 ilikuwa hatari, na akicheza namba 1 Tanzania 1 Popat ilikuwa vile vile ni hatari.
Nashukuru.
Popat huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Bosco Ntaganda kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekutwa na hatia kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Majaji kutoka mahakama ya kimataifa ya The Hague wamesema amekutwa na hatia ya makosa yote 18 yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo ubakaji. Mchezaji soka nguli kutoka Kenya Joe Kadenge amefariki dunia siku ya Jumapili baada ya kuugua kwa muda mrefu akiwa na umri wa miaka 84. Bwana Kadenge amewahi kuchezea timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwenye miaka ya 60. Naam, Ivory Coast wamewafunga Mali na kujiwekea nafasi ya kucheza robo finali kombe la mataifa ya Afrika. Dayo nimemwacha Cairo na anakuja moja kwa moja kutoka Cairo. Dayo.
Naam, ni kweli kabisa Salim, timu saba zishajitengea nafasi. Mechi ya mwisho itaanza katika muda mfupi ujao, lakini kwanza kabisa habari zingine ni kwamba Tanzania imemfuta kazi kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike. Katika taarifa, shirikisho la soka la Tanzania TFF imesema kwamba wamefikia makubaliano na Amunike kwamba aache kuifundisha timu hiyo ya taifa, hasa ni kutokana na matokeo mabaya ambayo Taifa Stars walipata katika shindano la AFCON linaloendelea nchini Misri. Taifa Stars walitolewa mapema katika ngazi ya makundi baada ya kupigwa 2-0 na Senegal na pia kufungwa 3-2 dhidi ya 3-2 dhidi ya Kenya na pia kupoteza mchezo dhidi ya Algeria kwa kufungwa mabao 3-0. Hivyo kutoka bila hata pointi moja katika kundi lao C. Kwa matokeo hayo mabaya, TFF imeamua kwamba kocha huyo Mnigeria ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa kimataifa na mshambuliaji wa zamani wa Barcelona aagane kabisa na timu hiyo. Naam, usiku wa jana Madagascar walikuwa na shamra shamra na sherehe baada ya kuweza kuibuka washindi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mechi iliyokuwa ya kusisimua sana, mechi ambayo hata rais wao alisafiri kuja kuhudhuria na kuitizama, na bila shaka wakapata ushindi katika mikwaju ya penalti. Tulikutana nao baada ya ushindi. Ukiwaona hivi wapishe, waache washerehekee. Mashabiki wa soka kutoka Madagascar waliofurika mitaa ya Alexandria kushangilia historia kubwa katika AFCON. Barea, kama inavyojulikana timu ya taifa, wamefuzu robo fainali.
We are very, very, very happy.
Tumejawa na furaha, ni kwa mara ya kwanza kushiriki haya mashindano na tunaendelea kutoa ushindi.
Now we win.
Tumeshinda, tumeshinda na tutashinda tena.
Mwanzo ilionekana kama hekaya tu kuwa Madagascar wanatafuta kushiriki kombe la AFCON. Miaka miwili iliyopita nchi hii iliorodheshwa miongoni mwa nchi duni zaidi Afrika katika soka, lakini leo wanatajwa pamoja na wanane bora na wamelenga macho yao kwa tuzo ya juu kabisa katika bara hili.
Nobody thought that they would be able.
Hakuna aliyedhani tungefuzu kushiriki Kombe la Mataifa ya Afrika wala kufika raundi ya mtoano, na sasa tuko katika robo fainali.
En fait, vous savez, un bon
Unajua nini? Mzazi ana jukumu la kuwapa malezi watoto wake, na basi rais anayependa nchi yake na timu ambayo imepeperusha bendera lazima ajivunie. Wameletea nchi hii fahari isiyo na kifani.
Lakini ukiona vyaelea ujue walifanyia kazi. Mashabiki wanasema kuwa unyenyekevu na kushirikiana kwa kikosi kizima ndiyo siri ya ufanisi huu. Lakini anasemaje kocha wa timu ambaye mbali na kutoa mafunzo kwao anahusika pia katika ligi ya daraja la 5 nchini Ufaransa?
Bande de frères et de copains. Ouais, tout à fait. C'est vraiment, ils sont très soudés. Ça fait 5-6
Sisi ni kama familia, tumekuwa kwa pamoja kwa zaidi ya majuma 6 sasa. Tunafanya bidii, tunapeana motisha. Hapa hapana tatizo lolote. Nafurahia sana kazi hii.
Kwa sasa wanasherehekea, lakini wanafahamu fika kibarua kigumu kinawakabili. Huko mbele wanakutana na vigogo ambao wamekomaa katika shindano hili na wana uzoefu wa muda mrefu, lakini hilo haliwatishi. Usiku wa leo watajua iwapo watakutana na Ghana au Tunisia katika mechi ambayo bila shaka itakuwa ya kusisimua. Wale waliowapuuza awali sasa wameketi kimya na hata wenyewe wameanza kuamini kuwa kumbe inawezekana kufika fainali.
C'est vrai que Madagascar
Ni kweli kuwa Madagascar imekuwa inavuta mkia katika masuala ya michezo, hasa soka, lakini sasa tunapaa. Ni kupitia bidii na kujituma na uvumilivu, chochote kinawezekana. Tutawapa motisha na huenda tukaibuka mabingwa wa Afrika.
Na iwapo hilo litafanyika, basi waandishi watakuwa tayari kuweka kumbukumbu ya maajabu makubwa zaidi katika soka ya Afrika. Naam, ndio mambo yalivyokuwa mwishoni mwa wiki, na ninaye hapa studio mgeni wetu ambaye tutakuja tuangalie zaidi. Said, wewe umefuatilia sana mambo yalivyofanyika haswa mwishoni mwa wiki, hapa nikizungumzia mechi ya Misri. Hebu nipe maoni yako kuhusu walivyocheza.
Naona kwamba Misri alicheza vibaya sana kuliko timu zote zilizoshiriki katika AFCON. Ilipata alama 9 kwa sababu ya bahati tu, lakini baada ya kufika hatua ya mtoano alicheza vibaya sana, amefanya makosa mengi ya ulinzi. Na naona kwamba tatizo linaanzia shirikisho la soka nchini Misri la kumsaini huyu manager au kocha asiyefahamu kitu chochote kuhusu mpira. Tatizo ni kwamba pia benchi la kiufundi na hasa machaguo ya kuondolewa na pia na uamuzi wa kuondolewa Amri Warda, baadaye amerudi tena baada ya amefanya makosa ya kinidhamu. Tatizo ni kwamba
Kwa hivyo naamini kwamba timu wachezaji walikuwa wamevurugika kutokana na kashfa hizo zilizo
wachezaji hawawezi kucheza chini ya shinikizo. Wachezaji hasa kutoka ligi ya Misri wanazoea kucheza bila ya kuhudhuria mashabiki.
mazoezi. Naam, sasa hebu tuangalie mojawapo ya nchi ambazo wamewafuta kazi makocha wao ni nchi yenu Misri, na punde zaidi ikawa ni Tanzania. Uganda walifanya vile vile. Sijui unachukulia vipi uamuzi huu, maanake inakuwa ni uamuzi wa hasira. Kuna mambo mengine ambayo makocha wanaweza kuendelea na maandalizi.
La, hapana, kila timu inategemea maslaha yake. Anaona kwamba uamuzi huu ni uamuzi mzuri sana. Na ama kwa upande wa Tanzania, uamuzi huu naona kwamba ni mzuri sana kwa sababu amefanya makosa mengi Amunike, kwa sababu hakutia mzingatio mkubwa kwa upande wa kisaikolojia. Wachezaji walicheza bila ya kujiamini, walikuwa na wasiwasi, walicheza kwa nguvu sana.
Aha.
Kwa upande wa Uganda de Sabar ameamua, amepata, anafanya kazi kwa maslaha yake. Sasa hivi amemsaini na klabu ya Pyramids nchini Misri. Ni klabu tajiri sana nchini Misri.
Kwa hivyo alikuwa anaangalia maslahi yake kabla ya kuangalia timu iliyo na maslahi na timu zetu iko vipi.
Ndio timu ya taifa
Sasa hebu tuangalie wale ambao wamefuzu wameingia robo fainali. Tayari timu 7 tushawajua, mwisho kabisa wameingia ni Ivory Coast, na usiku baadaye tutajua iwapo Tunisia na Ghana nani watakwenda kukutana na Madagascar kule mbele.
Tunisia.
Sijui unaona vipi Madagascar wamewashangaza wengi walivyocheza jana usiku. Watatoshana?
Naona kwamba kocha amefanya kazi nzuri sana. Wachezaji walicheza kwa kujiamini, wachezaji wanaandika historia. Ni mara ya kwanza kupata mafanikio, wanahakikisha mafanikio haya ya kutinga robo finali, ya kuondolewa timu
Naam.
kushinda Nigeria. Ali ndio kazi.
Ilikuwa ni kazi wamefanya kweli ngumu. Nadhani muda wetu kidogo unakimbia, itabidi tukome hapa. Bila shaka tutaendelea kufuatilia zaidi, lakini kukujulisha ni kwamba katika kombe la dunia lililokuwa likiendelea, mechi nchi ya Marekani imeweza kuibuka washindi kwa mara ya pili mtawalia, na katika kama tulivyotaja hapo awali ni kwamba usiku wa leo Tunisia wanaingia uwanjani kwenda kupambana na Ghana. Atakayeibuka mshindi katika mechi hiyo ndio atakutana na Madagascar. Tunatakia kila la heri. Haya, kwako Salim.
Sanzana Dayo, umeenda wapi? Mwisho wa Dira ya Dunia. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Hatujamaliza Dira. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Naam, tuendelee na taarifa nyingine. Raia wa Afrika Kusini aliyepata fursa ya kuwa Mwafrika wa kwanza mweusi kwenda anga za mbali amefariki dunia kutokana na ajali ya pikipiki. Amefariki dunia kabla ya kutimiza ndoto yake. Mwaka 2013 kijana huyu wa jeshi la wanaanga la Afrika Kusini alikuwa miongoni mwa watu 23 waliochaguliwa kati ya watu milioni 1 kuingia chuo kikuu cha anga kilichopo Marekani katika mashindano yaliyoendeshwa na kampuni ya kuuza manukato ya Lynx. Inasemekana safari hiyo ya angani imecheleweshwa kutokana na ukosefu wa fedha. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Mandla Maseko alikuwa na ndoto kubwa. Angekuwa Mwafrika wa kwanza mweusi kwenda angani, lakini amefariki katika ajali ya pikipiki siku ya Jumamosi kabla ya kutimiza ndoto yake hiyo. Rubani, DJ na anayependa kuendesha pikipiki, alijitambulisha kama mvulana wa kawaida tu kutoka kitongoji duni, lakini wengi wanadhani alikuwa zaidi ya hivyo.
Katika salamu za rambirambi kwenye vyombo vya habari, ameelezewa kama mtu aliyekuwa na upeo mpevu, ndoto kubwa na mfano mzuri kwa jamii. Nyumbani kwake katika mtaa wa Soshanguve, mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 30 alisema alitaka safari hiyo ya angani iwe hamasa kwa Waafrika wote kudhihirisha kuwa lolote linawezekana. Alikuwa katika kituo cha masuala ya anga cha Kennedy, jimbo la Florida, kwa muda wa wiki moja akifanya majaribio ya safari hiyo ya angani ya saa moja. Awali safari hiyo ilipangwa kufanyika mwaka 2015. Katika miaka michache iliyopita, Masego amekuwa akishirikiana na mashirika ya kutoa misaada pamoja na kuhamasisha umma kupitia hotuba zake. Alitaka kuwahamasisha watoto wa shule kuchangamkia masomo ya sayansi na teknolojia. Wakati akifariki, safari ya angani haikuwa imefanyika, lakini inaaminika ilikuwa kwenye mchakato wa maandalizi. Katika mahojiano ya enzi za uhai wake, Masego alisema safari hiyo ingekuwa ushindi kwa Waafrika wote. Alikuwa amepanga kwenda na bendera ya Afrika Kusini angani pamoja na ramani ya bara la Afrika. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, turejee kutizama mechi gani zinaendelea kule Cairo usiku huu baada ya Ivory Coast kuwafunga Mali bao 1-0. Baadaye usiku huu Black Stars ya Ghana wanakabiliana na Tunisia. Mshindi wa mechi hii atapambana na wale walioshangaza ulimwengu Madagascar katika robo finali. Jumatano Senegal, Simba wa Teranga waliofunga Kenya, Tanzania, Uganda watawakabili Benin na Nigeria watacheza na Bafana Bafana ambao mwishoni mwa wiki waliwanyoa manyoya ya wenyeji Misri na kuwatoa kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Bila shaka itakuwa ni robo finali ya kuvutia kabisa. Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matokeo yote ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanapatikana hapo, matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo yetu ya TV ya Dira ya Dunia pia yanapatikana mara tu baada ya kumaliza matangazo haya. Tupo pia kwenye Facebook, unatupata pia kwenye Twitter na hali kadhalika tupo kwenye Instagram. Na ukitaka kuwasiliana nami pia ukitafuta tu Salim Kikeke kwenye Google yako utanipata. Na kabla ya kumaliza matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa mahakama ya kimataifa ya Uholanzi imemkuta na uhalifu Bosco Ntaganda wa Kongo kwa makosa yote 18 yaliyomkabili yakiwemo ubakaji, mauaji, utumwa wa ngono na kuajiri wanajeshi watoto. Bwana Ntaganda anadai kuwa yeye ni mwanajeshi na sio mhalifu. Mchezaji aliyewahi kuchezea timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwenye miaka ya 60 Joe Kadenge amefariki dunia siku ya Jumapili baada ya kuugua kwa muda mrefu. Victor Wanyama ametoa salamu za rambirambi kwa familia na marafiki wa Bwana Kadenge, huku rais wa shirikisho la mpira nchini humo akisema atakumbukwa milele kwa mchango wa kujituma katika soka. Na Popat ameniambia kwamba naye atakwenda kumzika rafiki yake Joe Kadenge nchini Kenya. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu, na watakieni usiku mwema. Alamsiki.